Sana kutoka katika kundi hilo la Da. Naam, mwanahabari mwenzangu Davis Mberia amekita kambi katika jiji la Dar es Salaam. Jana alipata wasaa wa kutembea tembea kufungua milango ya uga huo wa Benjamin Mkapa, uga ambao upo katika eneo la Dar es Salaam, uga ambao unapakia takriban mashabiki 60,000. Tusikie kauli yake, anasemaje, uga huu ukoje, na kama Kenya kuna yeyote ambayo huenda tukajifunza kutokana na uwenyeji huu, kuangalia angalia picha za uga huu. Davis Mberia, mambo vipi Tanzania, kuku vipi bwana?
Tupo manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, nyumbani pa uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao una malango mane. Lango la kwanza linatumiwa na mashabiki, lango hili la pili linatumiwa na wageni mashuhuri ambao pengine wana magari ama hawana. Lango hili la tatu linatumiwa na zile timu ambazo zinaingia humu ndani kutumia basi, kisha lango hili la mwisho linatumiwa na mashabiki. Sasa sikiza, nataka tuingie ndani tukague huu uwanja, kuangazia kiundani unakaa vipi na umeweza kufikia fikiaje kiasi cha kuandaa hizi mechi za dimba la CHAN 2024 na dimba la AFCON 2027. Twenzetu bwana. Haya, guu moja guu pili, tunaingia ndani sasa. Angalia, hili ni eneo ambalo linatumika na wale ambao wamekuja na magari yao wanaegesha, na lipo chini ya usalama mkali, manake ukiegesha hapa gari lako utalikuta jinsi ulivyoliacha baada na kabla ya kutizama zile mechi ambazo unakusudia. Tunaingie ndani kidogo. Hapa ni maeneo ya VIP, yani wale wageni mashuhuri, lango lao li hapa bwana. Kando yake sasa kuna ili lango ambalo wale wanahabari nikiwemo bwana wanatumia kuingia ndani ya uwanja, sportsmen and staff entrance. Sasa hapa ndiko basi linalobeba wachezaji na benchi la kiufundi hutua, na wachezaji wanatoka ndani kisha wanaingia mlango huu, wanaingia ndani ya chumba cha kubadili. Sasa tuingie ndani tuone baadhi ya hivyo vyumba vinakaa vipi, na kando na hivyo vyumba pia kuna maeneo mengine tuiangalie kidogo bwana. Chumba cha kwanza ambacho tunakutana nacho ni hiki cha wanahabari, mahali ambako wale makocha na wachezaji baada ya kucheza zile mechi na kabla huweza kuzungumza na wanahabari, kuweza kuwahoji kuhusiana na jinsi mechi ilivyokuwa na kama ni kabla, jinsi wanatabiria mechi yao itakavyokuwa. Haya, tunatoka hapa ndani tunakwenda moja kwa moja sasa tutafute vyumba hivi vya wachezaji kubadili mavazi yao kabla ya kuingia pale katika mchuano bwana. Uwanja huu una vyumba vinne vya wachezaji kubadili kabla ya kuingia uwanjani, na hiki ni mojawapo ya chumba ambacho timu ya taifa, Taifa Stars, iliweza kutumia kabla ya mechi yao dhidi ya Burkina Faso ambayo waliweza kutoa ushindi. Sasa tuingie ndani tuone ndani kuko vipi. Chumba kizuri hiki, chumba ambacho kina vifaa vya hali ya juu zaidi. Hapa ni eneo ambalo wachezaji huketi kisha wanabadili. Tusonge hapa kando kidogo, kuna ubao ambao wale makocha hutumia kutoa maelekezo wanapopanga vikosi vyao, wanapowashauri wale wachezaji, tucheze kwa hii mbinu, mtindo wetu wa ufundi utakuwa hivi hivi. Tuondoke sasa hapa, tunataka kuchukua lifti itupeleke hadi eneo ambalo ni nzuri zaidi, yaani hapa utapendezwa na muonekano wake. Hili ni eneo ambalo wale wageni mashuhuri bwana hutumia, eneo ambalo limetengwa zaidi katika uwanja huu. Yaani ukifika hauamini sasa upo ndani ya uwanja, unahisi kwamba kumetulia, yani hewa safi, picha nzuri, viti vizuri. Hapa ni eneo ambalo wale wageni mashuhuri huketi wakipiga gumzo, wakishauriana moja mbili na kuulizana, kusemezana tu. Tuingie sasa upande wa pili ambako sasa wanatizama zile mechi za moja kwa moja. Tuangalie mandhari hayo. Sasa wale viongozi mashuhuri wakiwemo kutoka katika serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, sawia pia na shirikisho la TFF, bila kusaza shirikisho la soka barani Afrika, huketi hapa wakiburudishwa na zile mechi ambazo zinachezwa ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, wakipiga vinywaji vyao sawia pia na vitafunio bwana.
Tuondoke zetu sasa tuelekee upande wa mashabiki, lakini kabla ya kuingia pale kwa mashabiki, tuingie hapa kidogo katikati mwa uwanja. Huu ndio uwanja ambao wachezaji wanapiga ndani soka lao, na ni mara ya kwanza teknolojia ya VAR inatumika katika michuano hii ya dimba la CHAN. Hiki ndipo kiwambo cha VAR. Wakati kosa limetokea pale katikati mwa uwanja, pengine mchezaji amemkwaruza mwingine, mchezaji amemchezea visivyo mwenzake, refa anakimbia huu upande wa pili kusaidiana na naibu refa, wanaangalia jinsi matukio yalivyokuwa, alafu refa anatoa uamuzi wake. Tunataka tupande kule juu, kule ambako mashabiki sasa wanaketi, eh? Sasa bwana, unajua utamu wa mechi ni mashabiki. Sasa nilikoketi hapa ni eneo ambalo mashabiki huketi wakitizama zile mechi, na kumbuka kwamba uwanja huu una maeneo tano, maeneo ambayo yanakuingiza katikati ya uwanja. Eneo la kwanza ni linatumiwa na wazima moto, eneo la pili linatumiwa na wale wanetu wa ambulance, alafu eneo la tatu ni eneo ambalo mashabiki hulitumia kuweza kufika katikati mwa uwanja iwapo wataruhusiwa. Alafu eneo la tano ni eneo ambalo wachezaji hutumia wakitoka katika maeneo ama vyumba vya kubadili mavazi, sawia pia na viongozi wakiwemo benchi la kiufundi, makocha na wale viongozi wengine. Lakini nikupe tu historia fupi ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Uwanja huu uliweza kufunguliwa rasmi mwaka 2008 na umejengwa na rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Benjamin Mkapa, na una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 60,000. Na uwanja huu ulijengwa kwa teknolojia ya kisasa ukiweza kupumzisha uwanja ulioko mkabala ambao ni wa Uhuru ambao ulikuwa unatumiwa zaidi katika mechi tofauti. Uwanja huu pia unatumika na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya soka nchini, na baadhi ya hizo mechi ni debi ya Kariakoo, debi inayokutanisha mahasimu toka jadi wawili. Namzungumzia timu ama klabu ya Simba wakipiga dhidi ya klabu ya Yanga. He bwana, angalia viti hivi vimepangwa na kupakwa rangi kulingana na jinsi rangi za bendera ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania ulivyo. Yaani ni rangi ambazo zinapendeza zaidi, lakini pale juu pia kuna kiwambo cha runinga kubwa ambacho wale mashabiki huangalia hasa dakika zimesalia ngapi. Na pia ukifanya mageuzi, timu yoyote ikimtoa mchezaji na kumuingiza mwingine, kuziba pengo la aliyeondoka na anayeingia, lazima waonyeshe pale juu. Ndicho kiwambo ambacho wengi wa mashabiki wanakiangalia na kujua kwamba nani anaondoka, tumefikia muda upi, mabao ni mangapi, alifunga nani na mnamo dakika ya ngapi. Kando tu na soka, uwanja huu unatumika pia kuandaa mashindano ya riadha, yani kama kuna wanariadha ambao wanasaka zile tiketi za Olimpiki, mashindano ya riadha ya dunia, na pia kama kuna mchujo wa kitaifa. Sasa haya mashindano pia yanaandaliwa hapa, watimkaji wanapata nafasi ya kupata jukwaa la kuonyesha uwezo wao. Uwanja huu unatumika kwa sasa kuandaa mashindano ya dimba la CHAN 2024 yanayoandaliwa 2025, na pia utatumika kuandaa mashindano ya dimba la AFCON ifikapo mwaka 2027. Kwa hivyo wale mashabiki ambao hawajapata fursa ya kuweza kufika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mnangoja nini? Manake mashindano makubwa yatakuwa yanaandaliwa hapa. Fursa ni yako, piga halahala uweze kufika hapa. Naitwa Davis Mberia, hadi wakati mwingine, kwaheri.
Ni mwanahabari mwenzangu huyo Davis Mberia ambaye anajimwayamwaya jiji la Dar es Salaam.